Leo katika Ukweli Mtupu naomba niongelee kuhusiana na madaladala, kwenye madaladala, abiria pamoja na konda wake. Jamani, magari yanajaa sana. Alafu kibaya zaidi, unaweza yani abiria huko chini umeona gari limejaa mpaka watu wananing'inia mlangoni, lakini bado unataka kupanda huko kwenye gari. Na konda na kuita na wewe unakuja. Unaona kabisa watu wameng'ang'ania huko mlangoni, lakini bado unakuja kupanda. Na kibaya zaidi, wakati mwingine bado una mtoto unataka kupanda huko kwenye gari. Hivi unamwonea huruma mtoto uliokuwa naye? Na wewe konda, waliokuwa ndani sio wanyama. Hebu ridhika na kile unachokipata. Mwisho wa siku, wakati mwingine mpaka mlango unashindwa kufunga, unakamata na trafiki. Unatoa hela nyingi kushinda wakati yule ulikuwa unataka kumpandisha shilingi 500 tu ndio kusababisha uning'inie. Ni aibu. Na wewe abiria, jamani, kama ulikuwa unajua kabisa una haraka, kwa nini usiwahi? Unajua kabisa barabara zetu kuna na foleni, kwa nini usiwahi mapema, muda ambao watu hawako sio wengi, ukapanda ukafika sehemu ambayo unatakiwa kwenda, kuliko kubanana kwenye magari, kujazana. Watu wote tunaenda muda mmoja, kurudi muda mmoja. Sawa, inawezekana ni biashara zetu ambazo tunazifanya, lakini angalia na usalama wako. Ikitokea siku kuna maradhi, nahisi watu wa kwanza ambao watakapata maradhi kwa ni sisi. Ndio maana ilivyotoka corona ilikuwa ni shida, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu alitulinda, akasema watu nendeni makazini, nendeni hivyo. Lakini kama ingekuwa ni halali, ilikuwa ni hivi, sisi ingekuwa ni wa kwanza kufa, kwa sababu sisi ndio wa kwanza ambao tunabanana kwenye magari, tuko pamoja, tunashikana, tunafanya nini hivyo, sema kupumulia, tunapumuliana, hakuna nafasi kwenye magari. Magari yote lazima viti vya ndani vya katikati vile vishatolewaga, watu lazima wasimame, hakuna ustaarabu wa aina yoyote. Wenzetu gari ikishajaa ndio hivyo hivyo, wanatakiwa waende wamekaa. Sisi huku kusimama, kubanana ndio jadi yetu. Abiria, ukiona gari imejaa, hebu tafuta, subiri gari lingine. Kama unajua umechelewa, chukua hata bajaji panda, au boti, au chukua kina nyingine ili uweze kuwahi. Lakini ukienda kupanda kwenye gari ambalo limejaa, huku wakati mwingine na mtoto, utegemea uje kwenye gari ili mtu akupishe, wengine hawezi kukupisha. Pamoja na mtoto wako, utasimama na mtoto wako. Usiwe kama mtu ana roho mbaya, hapana, ni wewe mwenyewe una roho mbaya kwa sababu hujamwangalia mtoto wako. Mtoto wako ana thamani kubwa sana, unatakiwa muheshimu, usimpandishe kwenye gari ambalo limejaa, anaweza akapata maradhi. Nimemaliza. Konda, hakikisha unaweka usalama wa watoto wa abiria zako. Huo ndio ukweli mtupu. Ukubali usitake, ndio ukweli. Abiria na makonda mnazingua.